Tunashukuru pia washabiki kuja kutupa support kwenye timu yao, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufika. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunashukuru Mungu kwa ushindi ambao tumepata leo.
Unadhani kuna kitu kimeongezeka kwenye timu?
Yeah, unajua tunapocheza mechi nyingi kuna kitu fulani tunakipata, na ukiangalia wachezaji ambao tunacheza nao wengi wao wanacheza Ulaya, na sisi ukiangalia kati ya wachezaji ambao wanacheza nje ni wachache. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi ni changamoto kubwa sana inatupa mazoezi, na sisi ambao tuko nje, hata wachezaji wa nyumbani wakituangalia sisi wanaona kweli kuna kitu ambacho kipo. Kwa hiyo na wao pia wanaiga kutoka kwetu. Kwa hiyo tuki combine tunapata kitu kimoja. Kwa hiyo hata leo imeonekana tumecheza kitimu na kila mtu ameona, tumeweza kupata matokeo.
Kipindi cha kwanza mlitengeneza nafasi nyingi sana, lakini hamkuweza kuzitumia. Tatizo lilikuwa ni nini?
Unajua katika mpira timu inayotengeneza nafasi ni timu nzuri sana. Kwa hiyo ni mistake ambazo tumezifanya hatujazitumia, lakini nafasi tumezitengeneza.
Bibi na mabwana, shughuli yetu ya leo imefikia tamati.
Kwa hiyo kwa upande fulani sisi tutaendelea kupambana mechi ambazo ziko mbeleni.
Basi naomba kila mmoja aelekee maeneo yake ya kila siku, kwani sasa shughuli hapa imemalizika.
Kuna mechi ya kufuzu kimataifa Afrika dhidi ya Uganda. Unadhani ushindi wa Kongo unaongeza nguvu kwenye kujiandaa na mechi hii?
Ndiyo maandalizi yatakuwa, mimi naamini maandalizi yatakuwa mazuri kwa sababu tunaposhinda kuna kitu tunakipata kingine.
Dakika 90 za mchezo zimekwisha.
Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunafurahi na tunaomba uzima kila mtu ambaye anawakilisha Tanzania awe mzima katika timu.
Sasa kila mmoja anaweza akachagua kupitia kuelekea nyumbani, na tunatakia safari njema kurudi majumbani mwenu.
Nafasi ya kufuzu?
Ipo
Furaha ya uwanjani imekwisha malizika, magoli 2 kwa Taifa Stars
Una uhakika? Kwa nini?
ndio timu yetu, hamna mtu mwingine wa kufuzu, ndio sisi.
na Congo DRC 0.
Kwa hiyo sisi mkituamini na sisi tutafanya kazi.
Kila la heri na tuitakie Taifa Stars maandalizi mema ya
Unataka mashabiki wafanye nini juu ya
Washabiki unajua wao kazi yao ni kushangilia.
michezo mingine ya kimataifa.
Sisi kazi yetu ni uwanjani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu siwezi kuongelea sana washabiki, kila kikubwa wao wajue kwamba wanakuja uwanjani, wanakuja kufanya kitu gani, wasije kumzomea mchezaji, wasije kumshangilia mchezaji mmoja mmoja. Wawe organize nzuri, washangilie timu kwa sababu hii ndio timu ya taifa, hakuna timu nyingine, na hii ndio inachaguliwa kila siku. Kwa hiyo waipe support timu, waipe support timu.